Haleluya! Ni nini kinatokea kila wakati unapoitwa jina lako? Ni nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho? Watu wengi hawajui hiki. That's why kuna semina pia hapo YouTube ya nguvu ya jina, unaweza ukaenda kuipitia. Nadhani nilifundisha mwaka jana au mwaka juzi, okay, kwenye Biblia Times kule. Sasa nataka ujifunze kwamba kila jina lako linapoitwa kinatokea kitu gani kwenye ulimwengu wa roho. Unajua kwenye ulimwengu wa roho lazima ujue maneno yanaweza kuumba. Tukisoma Mithali 6:2, nataka nikusomee kitu kimoja. Mithali 6:2, maandiko yanasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. So maneno yanaweza kutumika kama mtego. Maneno yanaweza kutumika kukunasa. Kwa maana nyingine, jina ni maneno, na jina lolote lina tafsiri yake. Jina lolote lina maana yake. Sasa jina linaweza likawa na ile tafsiri ya asili au likawa limebeba hatima ya mtu mwingine. Yaani kwa mfano, unaweza ukamlisi mtu anaitwa Maria, jina zuri kabisa, si ndio? Na kwenye Biblia unalikuta. Lakini the problem ni kwamba wakati linachukuliwa reference yake, nyuma yake ni nini? Kwa sababu ni bibi yako, maanake utaishi hatima ya huyo bibi, japokuwa lipo kwenye Biblia. Hautaishi sawa na Maria wa kwenye Biblia, utaishi sawa sawa na bibi yako anayeitwa Maria. Haleluya! Hiki ni kitu cha kufahamu. Alafu kuna watu ambao jina wazazi wanalichukua tu, kwa mfano wanamuita Shida. Waja ni kwa sababu labda wamempata yule mtoto kwa shida. Maana yake huyu kweli ataishi kwa shida. Yaani hii maana yake ni maana ya neno. Labda kazaliwa wakati wa kilimo, anapewa jina la hivyo hivyo linahusiana na kilimo. Amen. Sasa lazima ujue hiki. Alafu kuna wengine wanachukuaga kabisa wanalitoa kwenye Biblia. Sasa ukilichukua kwenye Biblia na penyewe lazima umjue huyo mtu. Kama kuna changamoto alipitia, kuna uwezekano mkubwa pia mtoto wako akapitia. So jina huwa sio herufi tu. Lazima tuangalie pia nyuma yake kuna nini, kwa nini ameitwa hivyo. Haleluya. Sasa unapoita jina katika ulimwengu wa roho, kila unapoita jina lile la mtu, unachofanya ni kama incantations, unanuiza. Haleluya. Unanuiza kila unapomuita jina yule mtu, kila unapoitwa yule mtu anayekuita ni kama ananuiza, ananuiza. So kama jina lako ni labda maana yake ni mkweli, mfano kama mimi Frank, si ndio? Maana yake kila unaponiita Frank, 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 maana yake unanuiza kwamba mimi ni mkweli. Kuna kitu unakiumba ndani yangu kwa sababu umeniita lile jina. Kuna kitu unakiumba ndani yangu. By the way, mimi nashukuru Mungu tangu nikiwa mdogo hakuna kitu nilikuwa nachukia kama uongo. Nachukia hadi leo hii. Hakuna mtu ambaye namuonaga anafanya kitu cha ajabu kama mtu ambaye anadanganya waziwazi. Na sipendi kudanganywa by the way. Sasa lazima ujue hicho. Unapokuwa unaitwa lile jina lako ni kama manuizo. Na manuizo hayo ni sawasawa na asili ya hilo jina. That's why unajikuta unaanza kuishi maisha ya bibi yako, kwa sababu kila muda unanuiziwa ile hatima. Kwa sababu mtu anapoliita jina lako anaita hatima, ananuiza hatima ya maisha yako, ananuiza, ananuiza, ananuiza. So kama jina lako linamaanisha shida, maana yake ananuiza shida juu ya maisha yako, ni kama anatamka laana. Jina lako kama ni la baraka, maana yake anatamka baraka juu ya maisha yako. Kila unapoitwa jina ni manuizo, ni incantations katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni unaumbwa sawa sawa na jina lako. That's why wewe ni tafsiri ya jina lako. Why kila unapoitwa unanuizwa lile jina, unakuwa sawa sawa na kile ambacho kipo nyuma ya jina lako. Sasa lazima ujue kila jina nyuma yake, kila jina nyuma yake kuna hatima, na kila nyuma ya hatima kuna spirit, kuna roho. Yes. Hakuna ambaye yupo tu anaishi tu. Lazima nyuma yako kuwe na roho. Yes. That's why uliumbwa na roho ambayo inaruhusu roho zingine kucommune. Amen. Je, jina lako nyuma yake kuna roho gani? Je, ni ile ile roho ya familiar spirit zinaitwa kwenye mambo ya ukoo haya?
Je, familiar spirit, je, kuna nyuma yake kuna Roho Mtakatifu, kuna Holy Spirit au kuna familiar spirit? Familiar spirit ndio haya majina ya kurithi. Ukishaita maana yake inakuja na ile roho iliyokuwa ina nyuma ya yule bibi yako ambayo inaitwa familiar spirit. Haleluya. Hiki ni kitu ambacho watu lazima wajifunze. Lazima ujifunze hiki kitu kwa sababu wewe unafikiri jina ni kitu cha kimwili, jina ni kitu cha kiroho. Kuna watu wamezuiwa kabisa kwenye maisha yao kwa sababu ya majina yao. Kuna watu wamezuiwa kabisa, yaani wao wenyewe wamejizuia. Kuna wazazi wanaunganisha herufi. Mfano mmoja nimekutana naye jana kwenye ibada, anaitwa majina mawili, waligombana wazazi wakaunganisha. Ni hatari, ni hatari sana. Majina hatuchukui kwenye movie tu. Kuna dada moja, kuna mtoto mmoja wazazi waliwahi kuchukua kwenye Hollywood huko. Kamdada fulani kalikuwa kazuri kanacheza yale mamichezo ya kuzunguka hivi yale. Yule mtoto baada ya muda akaanza kusumbuliwa na vitu hawavielewi. Akampeleka kwa mchungaji wao aombewe. Ashangaa wakati wa maombi ile roho ilivyoinuka akasema, huyu alitupata huko Hollywood. Katoto kanafanya vile vile yule dada alivyokuwa anafanya. Wengine sasa hivi ndo unanisikia. Mke wako ni mjamzito, alafu mko busy kuanza kumpa jina la bibi, jina la shangazi. Kama hutanielewa utakuja kunielewa kwenye maisha ya huyo mtoto. Wazazi wengi wameharibu maisha ya watoto wao kwa sababu wamekosa maarifa. Ndio maana mzazi yoyote asiye na maarifa ni hasara kwa mtoto. Na sisi wazazi ndo asilimia kubwa tunaharibu watoto. Jina linatoka kwa Mungu. Ndio maana hakuna mtu yoyote kwenye Biblia mkubwa ambaye jina tu aliliokota. Wote walipewa na Mungu. Na hata ukiangalia yana maana inayohusiana na Mungu. Angalia Samueli, angalia Danieli, angalia Ibrahim, angalia Isaka, angalia Yakobo, yote walipewa na Mungu, yote. I mean Israeli, achana na Yakobo, maana Yakobo na wenyewe wazazi walijichanganya. Okay? Sisi tunaelewana watoto wa Mungu. Unampa jina gani mwanao? Au wewe jina lako lina maana gani? Je, unajua maana ya jina lako? Unaelewa asili yake limetokea wapi? Kila unapoitwa lile jina, kuna kitu kinaumbwa sawa sawa na lile jina ndani yako. That's why wewe ni hauwezi kuwa zaidi ya jina lako. Kwa sababu kila mtu anakuita, anafanya incantations hii kusaidia mtoto wa Mungu kuweza kuelewa. So kama jina lako linamaanisha mnyang'anyi, kwa mfano Yakobo, kila unapoitwa Yakobo watu wana print unyang'anyi kwenye maisha yako. Wanalilizi unyang'anyi, ni kama wanakulaani kwamba utakuwa mnyang'anyi, mnyang'anyi. Yaani kuna watu majina yenu kila mnapoitwa ni kama laana inakuja juu yako. Wewe unaitwa Shida, kila unapoitwa Shida unasema umepokea laana ya kuwa kuishi kwenye shida. Ni kama unalaaniwa kila unapoitwa. Kuna watu kila anapoitwa ni kama analaaniwa, kwa sababu jina lenyewe ndio maana yake hiyo. Mwingine jina lake ni zuri, lakini kila anapoitwa, kwa sababu asili yake ni bibi yake, kila anapoitwa anakuwa printed na hatima ya bibi yake. Ni kama anavalishwa hatima ya bibi yake. Kila anapoitwa, kila anapoitwa anavalishwa hatima ya yule bibi. Kuwa makini. Lakini ikiwa jina lako ni sawa na mpango wa Mungu, kusudi la Mungu duniani, maanake kila unapoitwa watu wanachofanya ni nini? Wanatamka baraka sawa sawa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. That's why jina linaweza kukuzuia. Hii ndo sababu nyuma ya kwa nini jina ni la muhimu. Kwa nini jina linaweza kuharibu maisha yako au likayatengeneza. Very easy. Kuna watu wana vibali kwa sababu ya majina yao. Kwa sababu kila muda mtu ni kama anakubariki, anakubariki. Mtoto wa Mungu, fuatilia jina lako ujue limetoka wapi. Sio tu uzuri wa jina. Naweza jina likawa zuri, lakini nyuma yake ni la bibi yako ambaye alikuwa mchawi. Maana kuna familia spirit ya kichawi na kufuatilia na wewe. Itakuforce tu uwe na tabia za kichawi. Hawa ndo makanisani wambea wambea. Unasikia, leo mtumishi kwa kweli hajahubiri vizuri leo. Huyu leo hapana, katudanganya kwanza. Umesikia vizuri pale? Kwanza maandiko menyewe mbona machache? Mbona kama anawasema watu. Kwa anakuwa mtu fulani hivi kanisani tayari ni mchawi, lakini yeye wala hajawahi kushika matunguli. Haleluya.